Bana, ni mara nyingine tena tunakutana tena on air kutokea Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea Rena kutokea Bongo Media 1 bana, ni kuhusiana na ukweli kuhusu show ya mtu mzima Alikiba iliyoharibika mnamo Desemba 26, 2020 pale katika uwanja wa FI Nyakabiga nchini Burundi. Bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, mtafahamu ya kwamba mnamo Desemba 26, 2020 Alikiba alikuwa na show yake pale nchini Burundi katika uwanja wa FI Nyakabiga, na moja ya story kubwa ambazo mpaka this time zinazidi kupop na kushika vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu show ya msanii Alikiba kuweza kuharibika pale nchini Burundi. Basi wewe ameongelewa maneno mengi kuhusu mtu mzima Alikiba na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika show yake hiyo ambayo ilitakiwa ifanyike mnamo Desemba 26 na ikashindikana, na hii ni baada ya mashabiki kujitokeza pale katika uwanja wa FI Nyakabiga kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba, lakini Alikiba hakutokea on stage. Kama wewe ni mfuatiliaji sana mitandao ya kijamii utakumbuka kwamba sababu za awali ambazo zilitajwa ambazo zilipelekea show hiyo kushindwa kufanyika, wengi wao walisema kwamba mvua ndio ilikuwa chanzo cha msanii Alikiba kushindwa kuperform on stage. Na mimi kama Christy Boy underscore TZ nikajaribu kutafuta ukweli sasa kuhusiana na show hii ya mtu mzima Alikiba, ni kitu gani ambacho kilipelekea show hiyo kuweza kuharibika, lakini je, mvua ndo ilikuwa chanzo cha Alikiba kushindwa kuperform? Nikajaribu kupiga story na baadhi ya mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia nikajaribu kupiga story na baadhi ya mashabiki kutokea kule nchini Burundi ambao wao binafsi walikuwepo pale katika uwanja wa FI Nyakabiga kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba akifanya mabala yake, lakini mwisho wa siku hawakumuona msanii Alikiba akiperform. Bana, nilifanikiwa kupiga story na moja ya shabiki ambaye anafahamika kama Ndikumana Ndaishimie. By the way, yeye alinidadavulia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea pale katika uwanja wa FI Nyakabiga. Nikipiga story na shabiki huyo, miongoni mwa sababu ambazo yeye binafsi alizitaja kwa mara ya kwanza, na dai ya kwamba Alikiba by the way hakufika uwanjani kwenda kuperform, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa tayari wameshaanza kuperform na muda huo mvua ilikuwa bado haijaanza kunyesha. So by the way, kama Alikiba angewahi mapema pale katika uwanja, kwa sababu show ilianza mapema, basi angeperform hata kabla mvua kunyesha, kwa sababu yeye shabiki huyu anadai ya kwamba mvua ilikuja kunyesha baadaye sana baada ya show ile kuweza kuanza. Lakini pia tukajaribu kumuuliza bana, inasemekana kwamba promotion ya show hiyo ilikuwa ni ndogo. Shabiki huyo akaeka wazi ya kwamba ni kweli kabisa show ile kwa kule nchini Burundi haikufanyiwa promotion kama ilivyotakiwa. Wao binafsi ambao waliandaa show ile, inasemekana kwamba walifanya promotion kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimepelekea mashabiki wengi kushindwa kutambua ya kwamba Alikiba atakuwepo pale. Endapo kama show ile ingefanyiwa promotion ya kutosha, basi uwanja ule wa FI Nyakabiga ungejaa, au sio bana? Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimetajwa, lakini tukipiga story na shabiki mwingine ambaye anafahamika kama Shalile Menina, bana, ye binafsi aliweka wazi ya kwamba promoter ambaye aliandaa show hiyo kutokea kule nchini Burundi kiukweli amemkosea sana msanii Alikiba. By the way, before hajaandaa ile show alitakiwa kwanza afanye research ya kuhakikisha kwamba Alikiba atafanikiwa kupiga show hiyo ama vipi. Lakini pia kitu kingine ambacho shabiki huyu wa pili pia ameweka wazi, amelaumu sana masuala nzima la promotion, akiweka wazi ya kwamba promotion ambayo ilifanyika kule nchini Burundi ilikuwa ni ndogo na ndio maana watu hawakujitokeza kwa wingi kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba.
Lakini pia kitu kingine ambacho shabiki huyo ametaja, ameweka wazi ya kwamba ni kama vile watu ambao waliandaa show ile ni kama walienda kumwaibisha Alikiba. So ye binafsi amelaumu promoter ambaye alienda kuandaa show ile ya msanii Alikiba, akisema kwamba alijipanga tu kama kumwaibisha msanii Alikiba. Kama wao walijua Alikiba atakuja kuperform, kwa nini hawakufanya promotion ya kutosha kwenye radio station ambazo zinapatikana kule nchini Burundi? Na yule shabiki akaweka wazi ya kwamba walitakiwa wafanye promotion pale nchini Burundi, waende kule Kongo wafanye promotion, lakini pia Rwanda wafanye promotion, kwa sababu show ambazo zinafanyika kule nchini Burundi, miongoni mwa fans ambao wamekuwa wakijaza kumbi hizo ni mashabiki kutokea kule nchini DRC Congo, nchini Rwanda, pale pale nchini Burundi, na baadhi ya mafans kutokea mkoani Kigoma basi huaga wanaenda kule nchini Burundi kushiriki kwenye baadhi ya show ambazo zinafanywa na wasanii kutokea nchini Tanzania na baadhi ya wasanii kutokea nchi zingine. So shabiki wa pili amelaumu sana kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu msanii Alikiba, lakini pia amewatupia lawama mapromota ambao walikuwa wakihusika na show hii ya mtu mzima Alikiba by the way. Lakini pia nikajaribu kupiga stori na shabiki mmoja ambaye kiukweli ni shabiki mkubwa wa mtu mzima Alikiba ambaye anapatikana nchini Tanzania, maarufu kama Kiba Paswa Kichwa. Bana, nikajaribu kumuuliza bana, ni kitu gani ambacho kinaendelea ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusu show hiyo ya mtu mzima Alikiba, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa msanii Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, shabiki huyo yeye binafsi, sababu ya kwanza ambayo aliweka wazi, alisema kwamba promotion katika show hiyo ilikuwa ni ndogo, na yeye malalamiko makubwa akamtupia lawama meneja wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Aidan Chali, akisema kwamba alitakiwa kwanza atangulie kabla show hiyo kufika, lakini pia akafanya research kuhakikisha kwamba show hiyo inafanyika ipasavyo. Lakini kilichotokea kwamba meneja alifika siku moja kabla ya show, na ndio maana show hiyo kiukweli imekuwa ni ngumu. Na nikamuuliza umejisikiaje? Yeye binafsi akaweka wazi ya kwamba amejisikia vibaya, lakini pia amesikitika sana kuona Alikiba anafanyiwa vitu ambavyo hakutakiwa kufanyiwa kabisa, kwa sababu Alikiba alishindwa kwenda kuperform kwa sababu fansi walikuwa ni wachache eneo la tukio. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho mashabiki hao wameweka wazi kuhusu show ya msanii Alikiba iliyotakiwa ifanyike mnamo Desemba 26 pale katika uwanja wa FI Nyakabiga nchini Burundi? Langu jina naitwa Christy Boy underscore ATZ. Bana, bye bye, see you next time.